Ndio mimi nashangaa hata ndugu zangu, mutamfuata vipi Ruto? How? Yaani wewe waamka usubuhi wenda, oh, Ruto. How?
What is the problem with your eyesight?
No, I've been seeing wonderful things that the president has done until it has shocked my eyes. But I'm recovering.
Patrick, the best car you ever drove?
Subaru Impreza.
Oh.
Subaru Impreza.
Subaru ya mabaru imekam na imejaa. Subaru ya mabaru imekam na imejaa.
Na wenye wataiba kura this time, wengine watakufa bila hiyo kura. If you know that you stole 2022 votes, if you know that you stole Wajackoyah's votes, haki ya Mungu walai, 2027 tukifikia hapa hata utakuwa umekufa. I'm running against him in 2027. My silence should not be taken for granted, because this kind of inhumanity will not exist after 2027. Right now there's this cajoling and coheling, paying off people. Nachukua ile mitumba tulikuwa nayo wakati wa ukoloni, the conservative mindset. Ndio sasa ati wanataka kublend the future for the younger generations like you guys. Vijana ambao mko na miaka yenu mtaenda wapi? Unakuta mtu amekuwa permanent secretary, mtu amekuwa waziri, mtu amekuwa rais. Sasa unataka kuconvert that into a perennial permanent preferential. Angalia sasa wengine ati watoto wao wanaenda kusimama Westlands. It's up to you guys. Nyinyi ndio mnatuumiza. You fourth estate mnapewa tu pesa kidogo alafu mnapiga mastori. But to those who are doing well, do it. This man's property is gone. The man has been reduced. Even if he was, hata kama alikuwa ametumwa na shetani, is this the way he can be treated with the police being near him 24/7? The police? Really? This is inhuman, degrading treatment. But do we blame the police? We don't blame the police. We blame those.
Musalia Mudavadi has sneaked himself into elective office in Nairobi because he is essentially undertaking the functions of your government. And I know he's your brother, but you don't have to share power with him.
Eh? It is not a bad generation.
We have not done our best. But Yeah, but we are not bad.
You have not done your best. Kindly improve and do your best.
Yes.
Na nataka muanze leo. Si mko kwa hii gari?
Yes.
Shida yenu ni mko kwa gari smart lakini mnatoa vichwa nje. Ati hiyo ndio sifa. Head. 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 Usiweke head hii Sisi tunaomba tuweke head na nyinyi mnataka kuweka head.
nje.
Nauliza, head inakuwaga mzuri ikiwa ndani ama ikiwa nje? Na mbona mnapenda ikiwa nje? Ni mbaya.
Mafumbanya, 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 mafumbanya. Hata si vijana wanaimba mafumbanya, geuka kama vile sijui nini, geuka kama nisome namba nini nini nini. Hey! Kuna msichana wangu anapenda hizo nyimbo sana, anasema geuka nisome namba, geuka nisome namba. Ah, mafumbanya.
I think it's high time Yesu arudi sasa.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Ni kweli? Kweli, that is true.
Mimi nimewapatia warning mapema, sasa mjipange kutoka hapa.
Leo ndio unajua kuna Mungu.
Yeah.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wana
Na nimemwambia Kasongo, wewe unataka kuingilia mambo yangu na Kalonzo. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si Kasongo wako na watu yao? Si yako na watu yao?
Nani anakwao? Nani anakwao?
Familia yetu wanauliza nini? Eh? Akwende.
Aachane na familia yetu. Ati wanasema, "Oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila." Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake. Unafikiria sisi ni wajinga? Sasa tumechanuka, tumerefuka. Familia ichanuke.
Na kwenye mna compare Felix Jalango na Sifuna, acheni kutupima bana. Hatujasahau. Jalango is one of the affordable members of parliament. Tunaitanga members of parliament. Jana mkireject finance bill, alikuwa one of them, alikuwa na tick right. Alikuwa busy akisign tukiuliwa kwa street. Sasa ameanza kujisaulisha ati anasimama senator juu president amemwambia. Kiongozi ngozi, tuko rada yako, correction correction.
Watu wa Homa Bay hamjambo? ODM. Nyinyi mmesahau ODM? ODM.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa. Ndio huyu wewe.
Kasongo
mwenyewe.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara.
Makofi.
Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara.
Salale. Salale.
One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru.
Let's watch this video.
Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi, polisi na goons wanatembea pamoja. Hao ndio watu wako na akili. Hapo. Tunafanya nchi yetu inakuwa namna hiyo. Mpaka we are becoming a laughing stock kwa sababu tuko na watu wako na akili.
Nimepanda kwa kibanda juu kwa pasta, karibu na pasta hapa. Kijana pasta, kibanda ya kijana pasta ndio nimepanda juu.
Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hatatumia asasi za kiserikali kuleta nini fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, Ile vitu Moi alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB, anawaambia hiyo loan ya Sifuna mwambie kwanza leo hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security. Hiyo ndio vitu inaendelea Kenya hii yetu.
Ile support ambaye Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameamua kusimama na kijana wetu kutoka Nyanza. I want to say this, as the people of Luo Nyanza, we are grateful to Rigathi Gachagua. Those people who are trying to castigate the community of Luo Nyanza and the community of the Kikuyu, we are going to work together. We cannot continue with this retrogressive kind of politics. The politics ya kugonganisha Wajaluo na Wakikuyu, hii hatutakubali. Na sisi tunasema hivi, sisi kama vijana wa Luo Nyanza, we are not going to allow that old culture, that old and retrogressive culture ambayo mnagonganisha jamii ya Kikuyu na jamii ya Wajaluo. Sisi tunasema hapa Nairobi hatutaki ukabila. Na hapa Nairobi tumeamua ya kwamba governor 2027 ni Mheshimiwa Babu Ongili Owino. And we are telling these people, whether you like it, whether you don't like it, whether you want it, whether you don't want it, Babu Ongili Owino will be the governor of Nairobi in 2027.
So guys, sijui kama mmeona, but apparently your president now wants to grab Nairobi Hospital, a private entity. He has even abducted a doctor over there. And people are now tired. People are like, how much is enough? How much is enough? Huyu msee anauza kuku, anauza mayai, anauza pipeline, anauza Safaricom, anauza ndege, anauza. How much is enough? Because public institutions are crumbling. Now he's going for the private ones. You gotta be joking. You gotta be kidding. No, because it doesn't make sense. Hebu just sit and ask yourself. Mpaka nikakaa hivi nikajiuliza, ama huyu jamaa asha make peace the fact that arudi. So he's digging a hole too deep that the next president has to like crumble down with him or something. What's going on? Because I don't get it. Anyway, one time.
Nataka niwakumbushe vizuri sana, of all the members of parliament, na wengine walivote yes to the finance bill ya June 25th. Tulisema hiyo ndio marking scheme, including huyo Ndindi Nyoro alivotingi yes for the finance bill. Not that I'm not appreciating whatever he's doing in injecting, but tunamwangalianga tu bado hivi juu hiyo maneno ya finance bill bado inakuanga tu hapo inatukumbusha. Babu Owino voted no to the finance bill, akaruka fence hivi, akaingia, akakuja na side yetu, akaanza kutembea na sisi. Sifuna mwenyewe alikuwa anakimbishana na mapolisi hapo akiwaambia, hapana bwana, hii bunge ni ya wananchi, muna shoot live bullets aje? The leaders that stood with us when it mattered, those ones. Hao nao hatuwezi itikia mwanze kutuambia oh try this. Hakuna kitu kama hiyo. Those are the leaders we are standing with. Wenye walivyo, huyo Ndindi alikuwa kwa hiyo komiti ya kutengeneza kwanza hiyo finance bill na akaivotia yes na akaipitisha. Kwa hivyo Sifuna ameuliza hivi, kama hukuwa na nguvu ya kuingilia Mama Ida na Winnie Odinga na Sifuna baba akiwa hai, unapata nguvu ya kuingilia watoto wa Raila wapi saa hii zenye amekufa? Ulingoja aende hapo ndio sasa umepata nguvu ya kuwaingilia na kuwatusi na kuwa sideline kwa chama ambayo baba aliform na maadili ya demokrasia. Ona hadi najua Kiswahili nimelearn from Sifuna. Akasema hakuna mtu wenye kama wako na nguvu basi wamtoe SG. Wamtoe, lakini hawezi jitoa kwa chama alipatiwa na baba na aliyeko na baba na akaambiwa vile chama kinafaa kuelekezwa. Alafu akasema wacha sasa ni muinvite Babu Owino. Wacha nikwambie hiyo kanisa imekuwa na cheers for good 30 minutes. 10 minutes. Babu hata angeongea. Hadi amehapo sawa sawa wacha niongee. Ameinject na akamwambia kanisa msitishiwe na ni vizuri mmetuhost leo. Na mimi ndio governor naingia.
Wako Kenya Kwanza na UDA. We want to ask them wavunje hiyo chama ndogo ndogo, tuingie kwa meli kubwa ambayo inaitwa UDA. Ndio sasa tunapoenda hakuna haja tuko na meli kubwa na wewe unatembea na marekebu. We cannot be having a big ship and you are just having a boat. We want those small parties under Kenya Kwanza affiliates to fold themselves up. Let us form a UDA, na wale wasipovunja chama UDA na Rais William Ruto ikirudi 2027 hawatapata hata kiti ya waziri ama viti ya uspika. Ya tatu, mimi nataka niseme tunaunga mkono ile umoja ya UDA na ODM, ndio 2027 tuunde broad based government, tupatie Rais William Ruto two term, aendelee miaka 10 asukume, kwa sababu sioni wenye wanapingana naye. Ukiona ule Gachagua tulimfukuza kazi, hata huyu hawezi kuwa chairman ya Matanga ama chairman ya DIP.
Ule Kalonzo hatujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Ule Matiang'i aliangamiza vijana wetu akiwa waziri wa usalama, huyo anatakana kutis ndio akuja aombe.
Mi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo. Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term. Ukienda huko Umasaini hakuna kura ya Kasongo. Pastor, wewe unatoka Kajiado, uliona kura ya Kasongo iko hapo Namanga? Hakuna. Hey, ukienda North Eastern hakuna kura ya Kasongo, kwa sababu watu wa North Eastern ni watu wanaamini haki. Coast ni ngome ODM, hakuna kura ya Kasongo. Atatoa kura wapi? Muniambie nyinyi. So msitishwe na mtu bana.
If you ask me whether I want to do this again,
Mr. President, I'd like to introduce you to Malcolm Wilson. He's the owner of M Sport.
How are you, my friend?
Wow.
Thank you very much.
I like your overalls. Rich Milner is the team principal.
So thank you for having us again. Thank you very much. And I hope you've been working with Minister here and the rest of the organizing team. And welcome to Kenya many times.
You will watch the final stage? The Stage?
I will. I will. I will be here. I'll be here.
It will be an exciting rally, I think. It's probably the hardest in the calendar, I think.
Tomorrow we will have difficulty with getting people into work. I mean, even those who will not have a reason, they will find an excuse.
I hope you enjoy your passenger ride.
Okay, Wonderful.
Nice to meet Yeah,
you. Thank you. Thank you. Thank you, gentlemen. Thank you very much.
Absolute chaos. Some people following you.
I don't think anybody wants to follow you two.
Forgot about us.
Mr. President. Hello, how are you? Thank you. Thank you very much.
This is Pierre-Louis Loubet. Loubet, he'll be driving you today.
Okay.
We'll do the run with me.
How fast are you going? Are you planning?
Flat out.
The bolts and nuts are all tightened.
He said, I
hope so. Hope so. It's not encouraging. Very good.
How you feel? First time in WRC.
Great.
It's not bad.
Quite something.
Okay, ready? Ready. Okay. Finish. Did you enjoy? Wow! I mean, this thing is madness. Great, huh? Oh my goodness.
Awesome! Did you have fun? Oh my! Did you have fun? This thing is bad. This thing is crazy, but it's an experience you cannot forget. I mean, the sheer
Ndio mi nasemanga hivi, ukiwa kiongozi na wamekukubali, raia wamekukubali na wamekupatia kitu, umepromise kitu utafanya, unafaa kufanya hiyo kitu. Haina haja sasa wewe umepewa kitu, umepewa uongozi vile ulikuwa unataka, alafu sasa raia hujatimiza mahitaji yao, mambo yao yenye ulikuwa umewapromise kufanya haujafanya, alafu unaanza kutafuta tena kiti tena upewe na nani kama hujawafanyia kitu vile inafaa, eh? Unafaa ufanye kitu vile inafaa. Unajua kunanga kitu mbaya kama unachukiwa na watu wengi. Heri uchukiwe na watu wachache lakini upendwe na watu wengi. Hakuna kitu mbaya kama kuchukiwa na watu wengi, wenye wanakupenda ni wachache tu, ni watu tu wenye wewe mwenyewe unawajua, lakini watu wengi wanakuchukia. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Unaget? Sasa ifikie viongozi wote. Ukitaka fiti, Ni vizuri ufanye kitu vile tu ulikuwa umepromise watu, wananchi.
Alafu ndo akupatie kiti hiyo siku ingine, unaget? Sio unafanya vitu zako zenye hazifai hapo, alafu bado unataka kitu upewe na nani? Kwanza kuna kitu nyinyi mnapatanga, lakini nyinyi viongozi nyinyi wengine mnakuanga na courage yani, mnakuanga na nguvu sana bana. Mimi nichukiwe hivyo na watu wengi hivyo, mnaishi aje? Unalala aje ukijua utaamka kesho uchukiwe ama hata utusiwe, wewe ni kiongozi na bado tu una survive na bado hushtuki? Mimi kwanza mi huwanga na give up haraka aje mimi. Eh? Mimi hata nimechukiwa kila pahali, pahali napita kila mtu nimechukiwa, nimechukiwa kila pahali, sipendwi. Ah, mi ni msee wa kugive up haraka sana. Hey, nyinyi mnakuanga na nguvu bana.